Katika kiwanja hiki cha ndege cha Mwanza kwa ajili ya kuja kumpokea shujaa wa imani Dr. Moses Kulola. Katika kiwanja cha ndege jijini Mwanza. Hapa nimekutana na mchungaji Mgunda. Hebu nimsikilize mchungaji Mgunda kuhusu kifo hiki cha Dr. Moses Kulola. Baba, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Habari ya uzima?
Nzuri sana.
Umeupokeaje msiba mkubwa huu ambao ni wa kitaifa kabisa uliotokea hivi karibuni wa askofu wetu Dr. Moses Kulola?
Msiba huu una pande mbili. Kimwili ni huzuni, lakini kiroho ni ushindi, maana amemaliza kazi baada ya utumishi mgumu muda mrefu.
Amemaliza kazi. Amina. Amen. Na mimi kabisa nakumbuka Dr. Moses Kulola alikuwa anapinga sana imani potofu ambazo zinazoharibu na kupotosha makanisa. Je, katika hii imebaki ni challenge kubwa sana kwa wachungaji na wainjilisti. Umekuwa ni mtu wa karibu sana na askofu mkuu Dr. Moses Kulola. Unawashauri nini wachungaji na wainjilisti ambao wamebaki katika kazi ya Bwana?
Wachungaji na wainjilisti ningewashauri mambo makubwa mawili. Moja, tumuombe Mungu kuwa na kupona, atupatie Daudi na Joshua, amdhihirishe mwenyewe.
Amen. Amina.
Mashindano ya kura na vyeo tuyaweke pembeni.
Amina.
Na la pili, sisi watumishi wa Mungu tulirudishe kanisa kwenye msingi kibiblia, maana washirika wajichanganya na mbegu za wanadamu, ili kanisa letu liwe safi kama vile Mungu anavyokusudia.
Amen. Amina.
Maana tunajiandaa kwa ajili ya unyakuo.
Basi nakushukuru sana mzee. Mungu akubariki sana. Na nakutakia majonzi mema kabisa, lakini na imani ya Bwana Mungu atazidi kutia nguvu.
Tunao ujasiri, asante.
Asante sana. Hapa nipo katika kiwanja cha ndege cha Mwanza. Hapa nimekutana na mjukuu wa kwanza ambaye anaitwa Yanga Wile Kulola. Ni mjukuu wa kwanza katika familia ya Askofu Dr. Moses Kulola. Napenda kukusalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Na imani wewe ndio kijana mkubwa, mjukuu wa kwanza katika familia ya Moses Kulola. Msiba huu ni msiba mkubwa sana ambao umekupata. Mungu azidi kutia nguvu na azidi kusongesha katika maisha haya ya kiroho zaidi. Zaidi na zaidi, unapenda kuwashauri nini ambao ni wadogo zako huu msiba?
Zaidi kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu ni moja ya maneno ya Mungu, na zaidi niwatie moyo kwamba sema kwamba tushirikiane kwa sababu ni kipindi kigumu sana, hatukutegemea wala tukutarajia, lakini ni mipango ya Mungu. Zaidi tushikamane na tuyaenzi yale ambayo tumekuwa tukiaswa ama tumekuwa tukihusiwa na marehemu babu yetu na askofu mkuu Dr. Moses Kulola.
Basi nakutakia siku njema, Mungu akutie nguvu katika majonzi haya makubwa ya kitaifa. Asante sana. Ndugu mtazamaji, kama jinsi tunavyoona umati huu katika uwanja huu wa ndege wa Mwanza, maelfu ya watu waliokuja kupokea mwili wa marehemu Dr. Isubiria ndege ambayo itakayokuja na mwili wa marehemu Dr. Moses Kulola, shujaa wa imani. Huu ndio Umati mkubwa kabisa ambao umekuja kumpokea mpakwa mafuta wa Bwana Dr. Moses Kulola. Huu ndio umati mkubwa wa waumini wa kanisa la EAGT na makanisa mengine na madhehebu mengine tofauti tofauti ambayo yamekuja kupokea mwili wa marehemu Askofu Mkuu Dr. Moses Kulola, shujaa wa imani.
Ya hatutayakosa kwa sababu kama tunavyofahamu mzee huyu ameandaa watumishi wengi. Wako watumishi wengi na tunaamini watachukua nafasi yake kwa mafundisho na malezi yale ambayo amewalea wao. Naamini watachukua nafasi hii, wataliendeleza kanisa na wataendeleza kuhubiri injili iletayo amani katika nchi yetu ya Tanzania.
Na labda wito sasa kwa Watanzania na jamii nzima ya Kikristo ambayo
Jambo la kwanza, tuwe watulivu, tuikubali hali iliyotokea, lakini cha msingi tuyaenzi maisha yake ya kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu. Hayo ndio mambo tuyaenzi. Tukiishi maisha ya kujitoa kumtumikia Mungu, kuishi maisha ya kumpenda Mungu, tutakuwa tumemwenzi vizuri na watu wataona kweli kwamba ametuachia zawadi na urithi wa kumpendeza Mungu katika maisha yetu.
Labda ratiba sasa iliyopo sasa hivi hapa baada ya kupokea mwili wa marehemu, nini ambacho kitaendelea?
Pengine niseme kwamba kiongozi mkuu ambaye ni katibu mkuu ndio tunayetegemea kumpokea kwa wakati huu. Atakapoingia atatupatia ratiba jinsi mambo yatakavyokuwa. Mtajulishwa.
Litafuata gari la mwili wa marehemu, gari la jeneza. Baada ya hilo litafuata gari la mjane. Baada ya hilo gari la mjane litafuata gari la watoto pamoja na wanabugando Injili. Baada ya hilo gari sasa yatafuata magari ya maaskofu wakuu wa madhehebu mbalimbali. Kutoka hapo yatafuata magari ya maaskofu wa kanda. Baada ya hao maaskofu wa kanda yatafuata magari ya maaskofu wa majimbo. Baada ya hapo yatafuata magari ya wachungaji. Baada ya hapo litakuja gari la itifaki. Halafu na baada ya hapo ndipo magari mengine yote yatafuata. Naomba tafadhali, kama una nafasi katika gari lako, tunaomba uchukue watu. Ubebe watu. Usiende tu.
Za kuabudu, tushirikiane na waimbaji. Nitaka tumjue jambo hilo, na pia niwaeleze ratiba yetu kwa vile vile kwamba siku yetu ya kuzika ni Jumatano, na kama kutakuwa na jambo lingine tutaendelea kujulishana madamu uko mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi baada ya hapo, hebu naomba sasa uendelee na uimbaji utakapokuwa unaendelea mahali hapa.
Simon Nhambo. Bwana Yesu mtumishi wa Mungu.
Amina.
Za uzima.
Tunashukuru.
Na imani kabisa hapo mmeshaupokea tayari mwili wa Askofu Moses Kulola.
Ndio.
Huu msiba unaupokeaje? Kwa masikitiko sana. Na imani kabisa mtumishi wa Mungu alikuwa na neno kila kisimama madhabahuni pale, alikuwa anapinga imani potofu. Je, kuhusu hilo neno unaweza ukalielezeaje?
Ni kweli, kwanza nikuunge mkono kwa usemi wako huu uliotamka. Hata sasa kwa kuwa Mungu ni Mungu wa mipango, tuna uhakika sisi tuliopo tutulie.
Ya ziwa hii. Hebu tumsikilize machache ambayo anaweza kazungumzia kuhusu msiba huu. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Za uzima.
Nzuri.
Kwanza pole na msiba mkubwa huu wa kitaifa.
Asante.
Unaupokeaje huu msiba wa mkubwa kabisa wa kitaifa?
Msiba huu ni pigo kubwa katika EAGT. Na umegusa watu wengi.
Sawa sawa.
Binafsi binafsi. Lakini hata kwa ujumla tu kitaifa umetugusa, kwa sababu wengi watu tumejengwa na uwepo wake. Kuwepo kwake kumekuwa msaada. Ushauri wake ametujenga katika makanisa yetu, ametutembelea, mahubiri yake na penyewe pia yamekuwa ni msaada, lakini leo hatunaye. Tunasema tu jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu ni mpango wa Mungu.
Ni mpango wa Mungu
kumpumzisha mtumishi wake baada ya taabu nyingi ya dunia hii.
Mnategemea kuzika lini?
Tunategemea kuzika siku ya Jumatano.
Siku ya Jumatano. Na nadhani watu wengi sana wamejitokeza katika mapokezi kama jinsi unavyoona hapa, watu wamefurika katika nyumba hii ya mtumishi wa Mungu. Na mnategemea kuaga huu mwili wa mtumishi wa Mungu siku gani?
Tunategemea kuaga mwili siku ya Jumanne katika uwanja wa CCM.
Uwanja wa CCM Kirumba.
Kwa sababu watu ni wengi mno, hatuwezi tukafanyia pale kanisani.
Ukiwa kama askofu wa kanda hii ya Ziwa, na imani kabisa umeachiwa ni jukumu kubwa na ni zito. Je, wachungaji wenzako katika huu msiba mkubwa unawaambia nini au unawahasa nini katika huu msiba uliowapata sasa?
Nawasa kwamba tutulie na tusindikize baba yetu kwa amani. Na tukumbuke tu yale ambayo amekuwa akituasa, amekuwa akituhubiria, amekuwa akitufundisha, amekuwa akituelekeza. Hebu tuyatendee kazi. Nafikiri ndio njia nzuri
Na imani kabisa kuna neno ambalo huwezi ukalisahau maishani mwako. Ni neno gani ambalo unaweza ukalikumbuka na ukalielezea kwa undani zaidi ambalo ushawahi kulisikia kwa Askofu Mkuu Dr. Moses Kulola?
Hakuacha kusema habari ya wachungaji na jinsi Mungu anavyowapenda watumishi wa Mungu wachungaji. Hakuacha kuwasemea wachungaji. Hilo limeleta hali nzuri na faraja kwa watumishi wengi kwamba tuna mtumishi askofu wetu aliyekuwa anatujali.
Na imani kabisa mmempokea vizuri, imethibitisha kabisa kwamba huyu alikuwa ni mtumishi wa Mungu kutokana na mvua hii ya baraka iliyonyesha kabisa katika hapa mji wetu wa Mwanza.
Ni kweli.
Kwa hiyo nakushukuru mtumishi wa Mungu, Mungu azidi kuwatumia katika kazi nzito ambayo mmeachiwa na askofu mkuu. Basi Mungu awatie nguvu katika kuendeleza kazi na kanisa lenu ili iendelee kuimarika zaidi.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Amen.
Maisha ya mwanadamu ni kama maua, leo huchanua na kustawi sana, kesho hunyauka na kukauka, kisha hutupwa kama uchafu.